Akikutenda na kuruhusu rudi. Niinuapo macho kuitazama samawi, huwa nabahatika kuiona taswira yako ikinizingira waji wangu wa uso. Dhamira yangu ya kuipata faraja kwa mijongeo ya mawingu huishia njiani. Kifuatacho baada ya hapo ni kujiongelesha mwenyewe, huku jina lako la Najma likitawala maongezi yangu. Uso wangu unaweza hiadaa jamii kwa kunipambisha tabasamu kiasi cha kujengewa dhana ya kuwa sijaumizwa na ulivyonitenda. Ama jamii ikadhani nimempata mwingine wa kuvaa viatu vyako aliyekuzidi kila kitu. Lakini moyo wangu ni shuhuda wa maumivu niyapatayo juu yako. Natamani nirejeshe siku nyuma, nianze kutazama kwa makini hatua za miguu yangu ili nijue nilipojikwaa. Ikibidi niking'oe kisiki ama nibadilishe njia kwa lengo la kufika nilipodhamiria. Lakini tamanio langu ndio kwanza linaupa nguvu ule msemo wa wahenga usemao majuto ni mjukuu. Nakiri kuumwa. Mwili wangu wa sasa ni tofauti kabisa na ule ulioniacha nao. Licha ya kupungua nyama, lakini pia ngozi yangu imepoteza nuru na rutuba. Siwezi sema chanzo cha yote ni wewe, ila naamini urejeo wako utakuwa sababu ya kupona kwangu, kwa maana kipendacho moyo dawa. Najua ulipo tayari ushakidhi hitaji la moyo wako kwa kumpata uliyehisi ni sahihi kwako. Lakini usisahau kuwa hakuna lenye mwanzo likanyimwa kuwa na mwisho. Kama ndivyo basi, ikitokea umetendwa na kuruhusu rejea kwangu, kwa maana bado nakuhitaji. Lakini juu ya yote, kamwe sintonyoosha mikono yangu juu kuomba mahusiano yako yaishie njiani. Naam, imeandikwa na Hamisi Mpendo na msomaji wako ni mimi Ebeneza, na ipatikana kwa simu namba 0717415090. Asante.